Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuja tena katika hapa Masjidul Jailania Al-Qadiria Mwandoni kwa wazee wetu na kwa mzee wetu Al-Habib Al-Marhum Sharif Abdallah. Na ada hii ilikuwa akifanya mzee wetu siku kama hii wakati hunu akija hapa akifanya kalima, na sisi ndio tumekuja kufuata zile nyao zake. Ala lathari qad sirna wa madaru bidurna nutabiuhum ala lathari, juu la athari tumekwenda na pale walipofika tumefika. Nutabiuhum ala athari, tufuata zile alama zao, na alhamdulillah tunaona kuendelea na tumefurahi kuona hudhuri iliyokuwa mzuri, hudhuri iliyokuwa kubwa, hudhuri ambayo kwamba yenye umakinifu na yenye kuwa na hamu kusikia yale ambayo kwamba takayo kuwazungumza. Na tumeambiwa kwa kuwa mnaendelea kutafsiriwa kitabu cha Tabarakatul Ula cha Hujjatuddin Muhammad bin Abdul Aziz Al-Warraq. Na huyu ni mwanachuoni mkubwa, ametunga kitabu cha Tabarak na akatunga kitabu cha Madih cha kumsifu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mwanachuoni mkubwa sana. Utungaji wake ndio utajua ile elimu yake. Ametunga madihi ya Mtume kuanzia alifu mpaka yeye, ile harufu inayoanza ndio inayomalizia. Akianza kwa alifu mwisho alifu, akianza kwa be mwisho be, akimaliza kwa te mwisho te, ghaini ghaini. Yani kipande cha kwanza ni harufu ni ile ile, kipande cha mwisho harufu ya mwisho ni ile ile, na hii ni hodari wake. Na ni Tabaraka ametunga ni mashairi ya nasaha, yani kuwanasihi watu. Ndani yake katika ni Tabaraka ni kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Na wazee wa zamani walikuwa wakisomea Tabaraka bila kutafsiriwa, walikuwa wakilia kwa ile maneno ambayo kwamba yaliyoko ndani. Kuna maneno ya kueleza mauti, kueleza dunia, kueleza akhira, kueleza kaburi, kueleza hisabu, kueleza binadamu, kueleza madhambi yote yako. Na katika abiati za leo tuambiwa hivi: ukhayya, e ndugu yangu, inna nafsa sui, hakika nafsi mbaya, shuman ni ukorofi, faadhaifa, yani idhoofishe, ifanye iwe mnyonge, anishahawati, kutokana na matamanio, soma. Yani nafsi yako ya kuamrisha mabaya. Sasa ukitakuiweza nafsi yako ifunga, ukifunga ndio waivunja zile nguvu zake. Fanushi, nasaha yangu, shamilun, yenye kukusanya, lakumu, kwenu nyinyi, umuma nyuti, yani na wanaswe nyote. Idha linsanu, pindi mwanadamu, khana nnasa yauman, amewakhini watu siku moja, fama yarjuhu, ni jambo gani hapo kwamba nalotaraji, rajin, mwenye kutaraji, lilhifadhi, kwa wale malaika ambao kwamba wenye kuhifadhi. Kuna wale malaika Mwenyezi Mungu anasema kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun, basi ndio hao. Kuna malaika watukufu huandika, wajua ambao kwamba munalo lihifadhi mnalofanya. Kuna malaika maalumu raqibun atid, waandika yale mema yetu na waandika maovu yetu. Kwa sasa wewe ukiwakhini watu ujue waandikiwa zile khiana zako, yale makosa yako waandikiwa. Sasa hapa tumetajiwa vitu viwili. Mwanzo tumetajiwa nafsu su. Binadamu ana kitu chaitwa nafsi, na zile nafsi zenyewe ziko katika saba. Nafsi ni saba. Kuna nafsu amaratu bisu, kuna nafsi yenye kuamrisha mabaya. Ndio ile Nabii Yusuf asema wama ubariu nafsi inna nafsa la amaratu bisu, yani nafsi la amara. Angalia hicho kilima cha la amara, utatosheka mwenyewe. Mwanzo kumekuja lamu.
Mwanzo kumekuja inna nafsa, kuna inna taukidi, kisha la amara, lamu taukidi, kisha amara ni mubalagha. Akisema inna nafsa amiratul amara, yani yenye kuamrisha sana bisu. Yani siku zote nafsi ndio inakuamrisha mabaya, nafsi yako. Ndio Mtume akasema jahidu anfusakum kama tujahiduna a'daakum, yani piganeni nafsi na nafsi zenu kama mnavyopigana jihadi na maadui zenu. Yani nafsi mpaka ushindane nao, usiposhindana nao itakushinda. Kama nyinyi kuswali tarawih mumeshindana na nafsi zenu. Leo kama mkushindana nafsi zenu hamngekuja kuswali tarawih. Sababu nafsi kwamba unajua nafsi sunna tu ile sunna tu bwana. Bwana umechoka bwana, pumzika, sishaisha swali. Wewe mwenye tabani usikii vizuri, kesho utakwenda kazini. Ndio nafsi sasa. La amara tu kuamrisha mabaya. Sasa ukishindana naangalia mtu ambaye kwamba mwenye kuswali tarawih kuanzia mwanzo, basi utamwona humaliza mpaka mwisho, maana ile nafsi yake ashapigana nayo, ashaiweza. Lakini yule mwenye kwata, ngoja nitaswali kesho kesho kesho, basi ndio tuona. Na ndio tuona watu wengine huzipiga vita hizi ibada. Tarawih imewekwa raka 20 kwa madhhabi ya imamu wote, Imam Shafi 20, Imam Ahmad 20, Imam Abu Hanifa 20. Imam Malik ana kauli tatu. Ana kauli tarawih ni 20, ana kauli tarawih ni rakaa 36, ana kauli tarawih rakaa 39 Imam Malik. Sasa nyinyi ambao kama mnaswali 8 mmefuata imamu nani? Maimamu wanne ni 20. Na ndio hadithi ilipoga Mabaqi, ilipoga Malik. Sasa nyinyi hizi 8 ni tarawih gani ni? Tena sasa ajabu, angalia Makka na Madina, sijui Madina, Makka miaka yote pia Madina pia Makka Madina toka wakati wa Mtume kwa swaliwa raka 20 za tarawih na 3 za witri.
Madina.
Leo mwaka huu wamebadilisha system, wanaswali raka 10. Sinyi kuswali 8, wao wameongeza 2, 10. Basi mwakani ataswali 5. Sasa nauliza swala, nani aliyotolea discount hawa?
Haula
Nani aliyopunguzia? Kuna wahi umeshuka, kuna aya ilikuwa haijulikani, kuna hadithi.
la haula
Kwa nini? Kwa nini wapunguze tarawih? Zamani wakiswali 23, kisha usiku wakifanya qiyamu layl wakiswali 8, kisha alafu na 3 za witri. Sasa waswali 10. Sasa sijui qiyamu layl wataswali ngapi?
la haula wala
Maana wamejitolea discount, sio wameitoa kutoka wapi watu kama hao? Itakuwa kama kisa cha bwana mmoja aliingia msikitini akaswali raka moja. Kuna mtu aliingia msikitini akaswali moja tu akashangaa akaenda zake. Jamaa akamwambia sana, raka moja mpata wapi? Si asubuhi, si witri, witri tatu, swali moja. Basi ajua alimwambia wewe uniona mimi swali moja, kuna wale wengine hata hiyo moja hawaswali, ni haba kuswali ni moja. Kwa hivyo nenda kaambia wengine swali kabisa, mimi ni haba kuswali moja, wengine swali kabisa. Akamwambia kafuatia wale walioko barazani wenyewe hamswali kabisa, lakini sio mimi raka moja. Kwa kuna nafsi amara bisu, hii ndio nafsi mbaya. Kisha kuna nafsi nyingine, nafsu lawama, nafsi ya kujilaumu sana. Kuna watu wakifanya lema husema kwa nini kafanya lema moja tufanye mingi? Kuna nafsi ambayo kwamba akipunguza ibada, kwa nini mimi nipunguze ibada? Yaani yajilaumu mwenyewe nafsi. Hiyo ni nafsi ya pili. Nafsi ya tatu, an-nafsul mulhama, nafsi iliyotuela, na zote ziko ndani ya Qur'ani. Nafsul amara, mabaru nafsi na nafsa la amara bisu. Nafsul lawama, la uqsimu bin nafsi lawama, yani yenye kujilaumu sana. Tena Mwenyezi Mungu atumia kwa mubalagha, akisema binafsi laima, nafsi lawama, kujilaumu sana. Kisha kuna nafsi ya tatu, an-nafsul mulhama, nafsi yenye kutiwa ilham, yani fa alhamaha fujuraha wa taqwa wa nafsi wa masawa falama. Yani kuna nafsi mtu ambiwa hili ni baya usilifanye, hili ni zuri lifanye. Kuna watu wana nafsi za waambia mazuri na zaambia mabaya. Hiyo nafsi ya tatu. Kisha kuna nafsi ya nne, ya ayatuha nafsul mutmainna, nafsi imetulia, yani imekaa vizuri, yafanya ibada, ambapo kwamba ibada zinatakikana, Huyu ndio siku ya kufa tambego, ya ayatwa nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wake radhia. Nafsi nyingine, kuna nafsi ambayo kwamba ni radhia, yani imeridhika kwa yote aliyopewa Mwenyezi Mungu. Hii ndio nafsi ya tano. Radhia tamardhia ndio nafsi nyingine, mardhia na imeridhia ile iliyopewa. Radhia ni ismu fa'il, mardhia ni ismu maf'ul. Kuna nafsi imeridhia vile Mwenyezi Mungu anafanya, kuna nafsi imeridhiwa na Mwenyezi Mungu. Na mwanzo mtu huridhiwa kisha ndo akaridhia. Ndio kwa akasema Mwenyezi Mungu asema radhiyallahu anhum wa radwan, Mungu radhi na wao na wao waradhi na Mungu. Kwambia radhu anhu wa radhiyallahu, radhiyallahu anhu, Mungu radhi na wao. Wale ashabi Badri wa radhiyallahu, Mungu radhi na wao, wa radhu anhu, na wao waridhia kwa ile Mungu aliwapa. Kisha kuna nafsi ya mwisho, an-nafsul kamila, nafsi imekamilika. Hii ni daraja ya juu. Nafsi kama kina Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, nafsi zao zimekamilika, hazina kasoro. Nafsi za mabwana wakubwa. Leo kuna watu ambao kwamba wakati wa kufa anasema sikumbuki kumwasi Mwenyezi Mungu hata siku moja, yani hakumbuki. Wewe utasema sikumbuki kwa mimi nimefanya toa, yasema hakumbuki kumwasi, ni kwa yeye alikuwa yeye akifanya mambo mazuri. Kwa hivyo wale mabwana wakubwa wote nafsi zao ndio nafsul kamila. Basi hapa ndio tuambiwa ukhayya, ndugu yangu, inna nafsa sui, hakika nafsi mbaya, shuma ni ukorofi. Fa adhifha, idhofishe, ani shahawati, kutokana na matamanio, soman, kufunga. Yani kama utakuivunja nafsi yako basi funga. Ndio Mtume akasemaje? Ya mashara shababa, enye mkusanyiko wa mabarobaro vijana, manistataa minkumul bata, mwenye kuweza nyinyi kuwa na nguvu za kuoa. Albaa ni nguvu za kuoa, faliyatazawwaj, aoe. Sio ile mmoja tafsirije asema mashara shabab, mkusanyiko wa vijana, manistataa minkum baa, mwenye kuweza baa, tukiweza baa, faliyatazawwaj, oa. Yaani kaweza baa basi kaoe, Mungu tupata baa kweli kweli za mke. Hadi manistataa mwenye kuweza baa faliyatazawwaj, aoe, maana atajipata kwa baa za mwanamke. Faliyatazawwaj, yani baa ni uwezo, faliyatazawwaj, oa. Tena mwenye Mtume asema ya mashar shabab, awaambia vijana, maana vijana ndio damu yao iko moto. Wazee kidogo zile network za shuka, unajua network ziko 100. Sasa kila miaka ikienda huwa si ile network namba zikipanda ndio kupanda, lakini wazee ni kinyume sasa. Network yao hushuka. Kama ile simu inamalizika chaji ile kwanza 90, 80, 60, basi kwa vijana. Kwa hiyo vijana network zao, wajua vijana wana vitu viwili, wana chaji wana na network. Vijana wana chaji na yani simu kwa full. Simu mwanzo utaitia chaji. Ukishakuitia chaji itakuwa network sasa kwa full. Kama haina chaji network haifanyi kazi. Kwa sasa vijana network zao ziko full, chaji yao iko full. Fa inna waghaddu lilbasar, yani hufumba ile macho, uzigia ile macho. Wa asanu lilfajr, na hudhibiti zile tupu. Yani wewe ukioa hata ukiona wanawake wengine, mke wangu naye, mke wangu huko, nitakwenda kwa mke wangu, utahifadhi tupu yako. Yani vijana tukitaka kuwalinda tuwaozesheni, ndio watahifadhika. Waman lam yastati, asiweza, fa innahu lahu, hakika yake. Waman lam yastati fa alayhi bisawm, asiweza kufunga, asiweza kuoa, fa alayhi bisawm, yani afunge. Yani ni saumu inavunja shawa. Saumu ukikana njaa, hebu wewe kwambie kwa ufupi tu, toka asubuhi mpaka magharibi umemtongoza nani wewe? Tabani wewe mwenye saumu mwenyewe kutongoza wewe. Saumu mwenyewe kubana. Hata kule kutembea ufikiria, lakini ndio baada ya kufuturu tu utaona sasa kazi endelea. Fa inna ukinga. Wajua hadithi hii yatumika zamani, sasa haitumiki tena. Kwa nini haitumiki? Sasa hebu tuambie wewe, zile zakula unazokula magharibi, mashurba, supu, sijui mafuta, mukuyati zote zipiga wewe. Hana hawa wanawake nao wala dhalin, usiku wajipambe, wajitie mafuta mazuri. Sasa mimi nauzahani wanawake mwenda kununua nguo, kule kujipamba ujipambia nini? Umpambia na Basi wanawake ajabu tu, mwanamke aenda hospitali atujipamba, mpambia daktari wewe kujipamba na hospitali wapi na wapi? Wenda kununua kitu wapi na wapi? Sasa wanawake wajipambe, na wewe umepiga shurba yako pale, umepiga zibakuli zitano. Hebu kweli mambo hapa ataendaje? Mtu akwambia wewe tu kweli saumu itakulinda wewe, ikuhifadhi wewe na ule mwanamke, itakuwa saumu mulghatul amala laha. Wale watu wa zamani hata wakifungua ula tende, mkate wa mofa, maji, basi wenyewe hata zenyewe laini zote mteja unampiga hapatikani kwa sasa. Basi hapatikani kweli. Ikiwa ni tende na mkate wa mofa, mteja atapatikana wapi hapo? Lakini ukipiga mashuba, mteja lazima atakuwa yuko tu, unamtaka na usimtaka pia atapatikana. Kwa sasa ile somo ya zamani ndio ilikuwa, lakini sasa haimo, sasa imekuwa zaidi. Basi wewe utakuidhufisha ni ufunge. Kule kufunga sumu tasihu, fungeni. Angalia maswahaba walikufunga, lakini usiku wako na wake zao. Mwenyezi Mungu asema hila lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, ingilia. Basi mwenye tabaraka asema fanushi, nasaha yangu shamilun, imekusanya lakum, kwa nyinyi umuma nyote. Idha linsanu, pindi akiwa mwanadamu, khana nasa yauman, amewakini watu siku moja, yani ukifanya khiana, fama yarjuhu, atarajie nini? Raji lihifadhi, mwenye kutaraji kwa wale malaika hifadhi. Yani ukimkhini binadamu wewe unataraji nini? Mwenyezi Mungu kiraman katibina, waandika yalamuna matafalun. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja, barobaro mmoja, kijana mmoja alikuwa amejiziwia sana, hataki kuzini kabisa. Siku hiyo akaja akapambana, yeye ni mfanyaji biashara anauza mboga. Muda akaja mfanyaji kazi mwanamke akamwambia, bwana, mama kuita nyumbani, anataka kununua hizi mboga. Yule kaba mimi nauza, basi mpelekee. Basi yule mvulana ameshika dini, akawaambia mimi siwezi, akamwambia mpelekee. Kumbe yule mama hataki mboga, mtaka mwenye mboga. Hataki mboga, mtaka nani? Mwenye mboga. Basi yule kijana akaenda na mboga zake mpaka nyumbani, pita pita, kama pita njoni, kama kashaingia ndani vile. Kiingia ndani adangana kulani. Ule mama ambaye, shekhe, sitaki mboga za mchana wala mboga za usiku mimi. Sasa nataka nini? Nakutaka wewe mwenye mboga. Mimi siwezi, mimi sikutaka. Na nini unitaki? Nitapiga makelele hapa shekhe. Nitakuwa nitasema mwenye mboga kuja kushika kwa nguvu. Kwa hiyo utaathirika wewe. Usalama wako ni ukubali, usipokubali nitapiga makelele umekuja kunishika. Sasa izara atakupata utajaza mwenyewe. Ule kijana sasa mtihani. Lakini kama wewe pata tena. Tena utatoa na hoja, kwani ile toba imekuwa kina nani ile si ndio sisi? Kina sisi ndio tuweke toba ili tutubie. Yetu ile wana, si ya malaika ile wana, sisi binadamu. Lakini wasema siwezi. Akamwambia basi sasa kama wewe huwezi nitakuazizi. Basi ngoja kidogo. Ule kijana akaingia choni. Akiingia choni afanye nini sasa? Choni akawaza, akaingia haja. Majua tena ile haja kubwa ile. Baada ya kuingia ile haja akaona sasa kujiokoa atafanya, akachukua ile haja yake mwenyewe alioingia akajipaka kwenye uso. Kile choo akajipaka kwenye uso kama poda vile. Alipopaka kwenye uso akatoka. Akitoka toka kumbe kichaa huyu, umeona na akili, akamfukuza. Basi yule bado yani akasema usalama wangu nifanye hili. Basi akaenda akaosha. Mwenyezi Mungu akamjalia kwa kuwa amejipaka choo katika uso wake, basi Mwenyezi Mungu akambadilishia ikawa uso wake wanukia harufu nzuri. Kuanzia siku hiyo akaanaitwa Miskiyu Miskiyu, yani mtu wa miski, mtu wa miski. Maana miski ni harufu ambayo kwamba inaunukia sana. Yani Mungu kwa ile ameacha mwanamke amejitia choo, basi akani miski anukia miski. Je, watoto kama hawa wako wapi? Mwangalie Nabii Yusuf alikuwa namna gani, alompata Zulekha chumbani, amefunga mlango, tajiri yake mwanamke mzuri, alikataa. Basi na wewe hata kama si Zulekha, hata kama hafani na Zulekha, pia atakuwa kama Yusuf, na wewe ujitahadhari na yeye. Kwa hiyo darasa yetu leo Nafsi zetu tukitaka zisizini, basi sisi tufunge. Na leo tutahadhari sana kumkhini mtu hata kama ni kitu kidogo. Hata useme nitamkhini ploti yake, nitamkhini pesa zake, nyumba yake, nitamruka, basi ujue kuna hisabu. Kuna bwana mmoja mtu mwema amekufa, mwanachuoni, basi miaka 12 haonekani usingizini, watu hawamuoti kabisa. Baada ya miaka 12 watu ndio wamemuota. Wakamwambia wewe mbona huonekani? Si unajua mtu mwema huonekana usingizini, watu moto watakwambia moto, lakini bwana wewe huonekani usiku miaka 12. Akaambia mwajua habari zangu, mimi niliazima sindano kwa mtu, sindano kushonea ile niliazima, nikasahau kumrudishia sindano. Asa basi hivi ninavyoambia, miaka 12 Mwenyezi Mungu anaadhibisha kwa sababu sikurudisha sindano ya watu. Angalia sindano moja shilingi 10 utapata sindano 10. Ameadhibisha miaka mingapi? 12 kwa sindano. Hawewe leo uliojepa wewe mamilioni utatumaka. Kuna wengine majamaa mijambazi, mijizi, uje pia watu mwanzoni mwishoni kote ujepa tu, lakini fika Ramadhani ashhadu an la ilaha illa Allah, rudisha pesa za watu tena. Yakisha kumaliza Ramadhani arudi tena katika ujambazi wake. Ni hisabu hii. Ni Ramadhani kufuta madhambi ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu, si kufuta madhambi ya haki za watu. Si kwa mwizi atajepa kisha leta istighfar atakubaliwa, la, mpaka arudishe haki za watu. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila shari. Mzee wetu Sheikh Abdallah na ahli yake na mjukuu wake ndugu yetu sana, Mwenyezi Mungu arhamu, na mababa zake, mababu zake na wazee wetu wote tulikuwa tushirikiana hapa katika darasa, na mzee wetu Imam Adil Said Muhammad Sheikh Said Mwenyezi Mungu naye pia amrahamu, atupe siri zao na baraka zao, na sisi atakabalie somo zetu na swala zetu na sadaka zetu, atufanikishie markazi yetu inshallah ifaulu, iwe ile ile nuru ya Mtume iweko mahali kama hapa, na nuru ya Sayyid Abdul Qadir Jilani iwe itaendelea ila yaum qiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.